Wa mchungaji na kanoni Laurent Edward Magogwa, ni mchungaji wa parish ya Mrusi katika Diocese ya Western Tanganyika. Na hapa Mrusi Diocese imeitisha kongamano la vijana, lakini kuitisha kongamano la vijana kuna malengo ambayo hayo tungependa yafikiwe. Na diocese yetu ni kubwa na ni pana, kwa hiyo vijana wakikusanyika pamoja ni moja ya kufahamiana, na wakifahamiana wanajenga urafiki na ushirikiano katika huduma ya uimbaji, hata katika huduma ya kuhubiri Injili kwa njia ya nyimbo. Lakini pia tuna kauli mbiu ya diocese ambayo askofu wetu wa awamu ya 4 ameiweka, ambayo inatoka katika Zaburi ya 100 na mstari wa 2, kumtumikia Mungu kwa furaha. Kwa hiyo vijana tumewakutanisha ili katika furaha ya kumtumikia Mungu wafurahi kuwa pamoja na watumike katika moyo wa furaha. Lakini pia neno ambalo linatoka katika Habakuki sura ya 2 kifungu cha kwanza mpaka cha pili ni juu ya mtu kuwa katika maono. Na sasa vijana hawa wameitwa ili waweze kufundishwa kuweza kusimamia maono yao, kila vijana katika maeneo yao na katika makundi yao. Na maono hayo yanahusu uchumi wao kwanza binafsi, lakini pia uchumi katika makundi yao, lakini pia uchumi katika makanisa yao. Kwa sababu uchumi hata kama ni wa taifa lazima uanzane na mtu mmoja mmoja. Na hivyo wanapofundishwa kusimamia maono yao ni namna gani waweze kuinua uchumi wao kwanza na familia zao, kwa wale wenye familia, lakini kwa hata wale wasio na familia, kesho kesho kutwa watakuwa na familia. Kwa hiyo lazima wawe na msingi wa mafundisho juu ya uchumi na lazima wasimamie maono yao. Wanataka kesho waishi maisha ya namna gani? Wanataka kesho wawe na uchumi wa kiasi gani? Kwa hiyo lazima wapate mafundisho, ni lengo kuu ya kongamano hili. Lakini pia uchumi wa mtu binafsi unapoweza kupanda, ndipo na uchumi katika kanisa unapanda, lakini si kanisa tu, ni hata katika taifa. Ukiona taifa lolote limechanua kiuchumi, basi ujue wananchi wa taifa lile uchumi wao uko vizuri. Ndipo serikali inaweza ikakusanya kodi kulingana na shughuli zao. Kwa hiyo lengo la kuwaita vijana ni ili wajenge mahusiano mema, lakini bado wafundishwe kumtumikia Mungu kwa furaha, lakini bado wasimamie maono katika maisha yao, shughuli zao na hata katika shughuli za kiuimbaji. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ambayo tumewaita vijana waweze kukutana, wafundishwe na wafundishane na waweze kujenga uchumi utakaowasaidia kesho na kusaidia kanisa na taifa kwa jumla. Asante.